Mwaka wa 2023/2024 serikali imeidhinisha jumla ya nafasi 930 za ajira mpya kwa kada ya watunza kumbukumbu na nyaraka. Aidha, katika kushughulikia uhaba wa watumishi wa kada hii ndani ya utumishi wa umma, serikali ilitoa nafasi 443 za ajira mpya kwa kada ya watunza kumbukumbu na nyaraka katika mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kutambua mchango wa kada hii katika ustawi wa utumishi wa umma, jumla ya watunza kumbukumbu 649 waliokasimiwa katika ikama na bajeti ya mwaka 2022/2023 wameshapandishwa vyeo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kushughulikia changamoto za kiutumishi kwa kada hii, Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora imekamilisha zoezi la kuisha muundo wa maendeleo ya utumishi wa kada ya watunza kumbukumbu na nyaraka, na muundo ulianza kutumika kuanzia tarehe 1 mwezi Julai mwaka 2023. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali kupitia Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora itaendelea kutoa ushirikiano kwa viongozi wa TRAMPA na kusimamia utendaji kazi wa wataalamu wa kada hii pamoja na kutambua changamoto mbalimbali za kisera na kiutendaji ili kuwezesha utoaji wa huduma bora na yenye tija kwa maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mikutano ya wataalamu hawa hufanyika kila mwaka na mwaka huu ni mkutano wa 11 tangu chama cha wataalamu wa menejimenti ya kumbukumbu na nyaraka kianzishwe. Katika mikutano hii wataalamu hawa hupata muda wa kujikumbusha masuala mbalimbali yanayohusiana na taaluma yao. Aidha, wataalamu hawa pia watapata mafunzo mbalimbali kuhusu maadili ya utendaji kazi, miundo ya maendeleo ya utumishi iliyopo serikalini ikiwemo kada yao, lakini pia uendeshaji wa serikali, usalama na utunzaji wa siri za serikali. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mafunzo haya yatawasaidia kuwakumbusha mambo mbalimbali na kuongeza weledi na utendaji kazi katika ofisi za umma wanazofanyia kazi, lakini pia na ofisi za binafsi ambako wanafanyia kazi.
Kazi iendelee.